Wanaendeleza standard ambayo walikwisha itengeneza kwenye michuano ya kimataifa.
Kabisa, ni kweli, ni mwendelezo mzuri sana wa rekodi ambayo tayari wameiweka, na nadhani wanapoingia uwanjani sasa hivi Simba wanapokuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye hii michuano ya kimataifa, kuna hali ya ziada ya kujiamini ambayo huwa wanakuwa nayo. Ukitazama kwa mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mgumu, lakini ukiangalia namna ambavyo kulikuwa kuna hali ile ya wachezaji kuwa na akili ambazo zime relax, kwa sababu kuna situation nyingi ambazo zilijitokeza uwanjani ambazo kwa namna fulani zingeweza kupeleka pressure kwa mwalimu au kwa wachezaji pia. Tukio la kwanza ambalo lingeweza kutengeneza pressure kwa wachezaji na mwalimu ni matukio ya wachezaji wawili ambao walipata majeraha wakati mchezo unaendelea, kwa maana ya Pape Ousmane Sakho pamoja na Sadio Kanouté ambao wote walipambana, lakini ikafika wakati wakalazimika kufanyiwa mabadiliko ambayo yalikuwa ni ya lazima, lakini mwisho wa siku mwalimu aliweza kuihimili ile pressure na vile vile wachezaji wengine wakaweza kuendelea kuhimili situation ambayo ilikuwa inaendelea.
Kanouté.
Tukio jingine ambalo pengine lingeweza kutengeneza mazingira magumu zaidi, nilikuwa nasikia hapo kwenye ripoti ya Mkomwa, Mgosi pamoja na Victor Costa, namna ambavyo walikuwa wanazungumzia situation ya goli kuwa limesawazishwa, halafu mashabiki wanachagua kukaa kimya, wanakuacheni nyinyi wachezaji mpambane, muipiganie timu, waone mtaweza kufanya nini. Sasa ukiangalia wakati Simba ikiwa inaongoza goli moja, unajua ASEC pamoja na kwamba walikuwa wanaonekana ni wazuri kwenye possession, lakini Simba waliwanyima sana ASEC nafasi ya kutengeneza nafasi. Hawakupata sana mianya ya kutengeneza nafasi, na ikatokea nafasi moja iliyotokea wakafunga goli la kusawazisha. Goli la kusawazishwa kufungwa kwa dakika zile kipindi cha pili ingeweza kuwatoa mchezoni wachezaji wa Simba, lakini mwisho wa siku nafikiri ndio hiyo hoja ya ukomavu wa wachezaji, hasa kwa uzoefu walionao kwenye hii michuano ya kimataifa, ndio inapoingia hapo kwamba goli limesawazishwa, lakini bado hakukuwa na pressure iliyoingia vichwani mwa wachezaji, hakukuwa na ile hali ya wachezaji kuanza kufikiria maisha baada ya hii mechi kuisha. Bado wakawa wamefocus kuhakikisha wanamaliza vizuri mechi kwa dakika ambazo zimebakia, na mwisho wa siku mabadiliko ya kuingia John Bocco yanakwenda kutengeneza upepo mzima unabadilika kwenye kikosi, hasa katika idara ya ushambuliaji, na wanapata magoli mengine mawili ambayo yanakuwa kwangu mimi nadhani yanawarejeshea hata washambuliaji wa Simba ile hali ya kujiamini kwenye kufunga.
Kwenye group moja baada ya ASEC kusawazisha, kuna mtu mmoja akaandika naenda kuyaona yale ya Jwaneng.
Yale ya Jwaneng kuchomoa na
Kwa sababu waliingia kipindi cha pili hivyo hivyo ilikuwa 1-0, kipindi cha pili mwanzoni tu wakapata bao la kusawazisha na ikajenga.
wakapata goli.
Na hata ukiangalia katika mchezo huu baada tu kupata bao la kusawazisha walitengeneza nafasi kadhaa.
Walikuja juu kidogo.
Yes, walikuja juu kidogo kabla ya mambo kwenda kubadilika. Nilikuwa pia tuungana na Amri Kiemba. Amri Kiemba, umeuangaliaje mchezo wa leo? Simba walikuwa ni bora kiasi gani na namna ambavyo umeona ASEC Mimosas ni washindani kweli au walikuwa dhaifu na kuwapa nafasi hii Simba ya kushinda goli 3-1?
Mechi ya Simba na ASEC Mimosas nadhani ilikuwa ni mechi ya kimbinu zaidi, na Simba walikuwa na tahadhari kubwa katika kuiendea mchezo wa leo, na utaona hata namna ambavyo kikosi kilipangwa kilikuwa kina wachezaji wengi wenye asili ya kujilinda kuliko kushambulia, huku ukiwa na washambuliaji wachache wakiamua kutumia eneo la pembeni kama sehemu yao kuu ya kupitia.
Okay.
Simba wamepata ushindi ni kwa ule uzoefu. Mimi nadhani uzoefu na madaraja ya wachezaji ndio ambacho kimeamua mchezo wa leo. Michezo ya kimataifa ni tofauti na ligi za ndani. Utawaona ASEC nao walikuwa wanashambulia wakiamua kufunguka, kitu ambacho kilipelekea mchezo kuonekana muda mwingi ukiwa mikononi mwa ASEC, lakini Simba wakisubiri muda ambao utakuwa mwafaka kuweza kushambulia na kuleta madhara kwa ASEC. Kwa hivyo siwezi kusema ASEC kwamba kwa sababu wamefungwa ni wapinzani dhaifu. Nadhani ni wapinzani ambao wanastahili kuwepo kwenye michuano hiyo, kwa sababu hata namna walivyokuwa wanacheza walikuwa na utulivu mwingi, lakini ule umakini wa Simba ulipunguza wao kupata chansi za kufunga. Utaona hata nafasi ambayo wameipata ambayo Hiyo hiyo wamewaadhibu Simba na kuonesha kama kuna kosa lilifanyika linapaswa kuadhibiwa, kitu ambacho kwenye ligi ya kwetu unaweza ukafanya makosa kama yale na ukarudi ukajipanga na kukua. Kwa mimi nadhani uzoefu wa michuano ya kimataifa na namna ambavyo timu zinacheza zinatoa fursa kwa wachezaji sasa ambao wanacheza kwa mpangilio kuweza kupata hizo nafasi na kuzitumia.
Okay.
Lakini nasema daraja kwa sababu unaona namna ambavyo Bocco amekuwa akitumika kwenye michuano, lakini sasa hivi leo amekuja kuonesha daraja lake, japo bado ana struggle kutafuta kiwango.
Okay. Okay. Asante sana Amri Kiemba na mtazamo wako wa mchezo. Naona kama kuna mechi marudiano nini kwenye TV nyumbani pale.
Hasa unajua nyumbani kuna
Katina sako shtuka.
mambo mengi na nimemsikia Kiemba pia amezungumzia Bocco namna alivyoingia na kwenda kufanya alichofanya. Kwangu mimi Mkazuzu, kwa maamuzi muhimu ambayo amekwenda kuyafanya Bocco kwenye dakika 15 tu ambazo ameingia, naweza kumrate kama ndiye nyota wa mchezo kwenye mechi ya leo, kwa namna ambavyo ameingia, ameikuta timu ina uhitaji wa magoli na alikuwa anafanya sana maamuzi sahihi karibu katika kila mpira ambao alikuwa akiupata kwenye lile eneo la hatari. Nafikiri kuna matukio mawili, tukio la assist ambayo aliipiga kwa Peter Banda, kama
Hata goli la penalty ni mpira ambao aliuwahi yeye, ulikuwa anataka kutoka, akapiga krosi, kipa kadaka ukamtoka, baadaye akachezwa faul Muhilu
aliwahi nilikuwa naizungumzia assist ya Peter Banda kwa sababu ya mazingira, pengine kama angechagua kuwa na tamaa angeweza kulazimisha kuingia nao mpira ndani moja kwa moja akajaribu kulazimisha kitu mwenyewe, lakini alikubali na akaenda kutengeneza, na nafikiri kuna nafasi nyingine aliitengeneza ambayo pia kama si umakini wa beki wa ASEC, basi pia pengine angeweza kufanya kitu kingine.
aliyetoa ikawa kona yeye.
Kwa hiyo nadhani naye pia ni ile ile kudhihirisha ukomavu na uzoefu katika mashindano makubwa ambayo tayari amekushacheza.
Wakati kimetoka kikosi, mijadala kwenye video vya kidigitali mengi yanazungumzwa, ikaonekana kwamba Simba sawa kikosi kizuri, lakini kwenye benchi lake, kwa maana kwenye substitution, wachezaji wa akiba hawana mvuto, yani hawatishi.
Ndio.
Yani ukiangalia kikosi yani unaweza usimuone nani ambaye atakwenda kubadilisha matokeo. Kwa performance ya Bocco ya hivi karibuni, ni mtu ambaye aaminiki tena kama anaweza kufanya makubwa kutokana na namna alivyocheza msimu huu. Alikuwa hajafunga, japo leo hajapata nafasi ya kufunga pia, lakini kidogo imeonekana nguvu yake. Ukiangalia alikuwepo Mzamiru, alikuwepo Nyoni, Wawa, Gadiel Michael, Muhilu pamoja na Jimson. Wachezaji ambao labda wategemewa. Ukimwangalia mtu kama Dilunga hayupo,
Kina Chris Mugalu,
Mugalu hayupo, ukiangalia Morrison hayupo, Chama kikanuni asingeweza kuwepo.
Bernard Morrison,
Ukiangalia hata kikosi pia cha Simba mataifa, wachezaji wanne wa ndani ambao ni wa Tanzania.
Ndio.
Golikipa Aishi Manula, mbavu ya kushoto na kulia kwa maana ya Shabalala na Kapombe na Mkude pale katikati.
Na Jonas Mkude pia, ambao ukitazama vizuri Mkazuzu, kwa hao wachezaji wanne ambao umewataja ambao ni wachezaji wazawa, utagundua kwamba inawezekana kwa takriban miaka 4 sasa kwenye haya mashindano ya kimataifa Simba kufanya kwake vizuri ambako anafanya, unaweza ukakuta wachezaji wa ndani ambao wamekuwa na uhakika wa kucheza mara kwa mara wanabaki kuwa ni hao hao ambao umewataja. Kwa hiyo kwangu mimi kuanza kwa hawa watu wanne, kwanza kabisa cha kwanza ni kuwapa credit na kwa namna ambavyo wanapambana kudumu katika ubora wao ili waendelee kuaminika katika kikosi cha kwanza cha timu ya Simba, hata katika ile michezo ambayo inaonekana ni michezo yenye presha kubwa, michezo ambayo ina ushindani mkubwa, lakini bado hawa watu wanne wamekuwa wana uhakika katika hilo. Lakini kwa wengine nadhani ni changamoto sasa katika kupigania nafasi, kwa sababu nimeona kwa Ivory Coast nafikiri kwa wale ASEC wachezaji ambao ni raia wa Ivory Coast nadhani walikuwa karibu wachezaji 9 kwenye kikosi cha kwanza. Ni wachezaji wawili tu ambao sio wenye Sasa unaona kwamba kuna utofauti kidogo na
Sio raia wa Ivory Coast, yes. Lakini pamoja na yote Kuingia kwa Bocco, kuingia kwa Mhilu, kuingia kwa Mzamiru ndiko ambapo kulikuja kuchenji mchezo na mwisho wa siku ndio ambao tunawazungumzia.
Ndio ambao ndio kweli wachezaji ambao ni wazawa.
Kwa hiyo kuanzia benchi wakati mwingine sio issue.
Kuanzia benchi kwanza huwa haimaanishi kwamba anayeanzia benchi yeye ni dhaifu kuliko anayeanza. Unajua kwenye soka la kisasa mwalimu anaangalia mahitaji kwa mujibu wa mchezo husika. Mchezo huu unahitaji kitu gani? Naenda kutumia mbinu gani? Nahitaji kushambulia, kujilinda ama kucheza zaidi. Kwa hiyo ni vitu vyote hivyo ambavyo mwalimu anajaribu kuviangalia kabla ya kuamua ni watu gani ambao nitakwenda kuanza nao katika kikosi cha kwanza. Na ndio maana wala sio ajabu unakuta kwenye mechi muhimu kabisa kwa kuta mtu kama Sakho anaweza akaanzia benchi. Na Bocco nafikiri kuingia akitokea benchi akafanya vizuri, sio mara ya kwanza, mara kadhaa inatokea matukio ya yeye kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida ya kiufundi ambayo huwa hayamaanishi chochote kuhusu kiwango cha mchezaji.
Sawa.
Unara ukifichwa na makopa.
96.